Vijana wetu, mimi naomba vijana wetu wote hapa, mimi najua mko na shida ya kazi, ninajua ya kwamba tuko na tabu ya kutafutia watu kazi. Mheshimiwa Rais anaelewa kwamba mko na shida, ndio alianza mambo ya housing, ndio wengine hadisi wapate kazi pale. Ameanzisha mambo ya digital economy, ndio wengine wafanye kazi pale. Pia Mheshimiwa Rais ameleta climate works ya kuandika vijana, ya ku clean town, ku clear roads, kufanya mambo mengine, na wachache wamekuwa register na watapewa. Mheshimiwa Rais amesema anataka kureadjust budget yake ndio andike pia vijana wengi waongeze kwa hiyo mambo ya climate works. So we truly understand and appreciate ya kwamba vijana wetu wanahitaji kazi, lakini what we will not agree ni kwamba political scavengers, watu ambao wako na siasa duni, watumie the same vijana kuchoma biashara ama kuharibu mali ya wananchi ama kuchoma police station ama kuchoma magari ya wengine. For that reason we will pick all the financiers, tutachukua inciters, political patrons ya violence na wale ambao wenyewe wameenda kufanya kazi hiyo, and we will charge them for terrorism because that is what it is. Tumeelewana watu wa Eldoret? Tuko pamoja namna hiyo. Kuna watu wengine tulifanya siasa na hawa, tukaomba kura na hawa, wakati tumefika ofisi ya pale wanadharau Mheshimiwa Rais, wanafika huko wanasema rais is a passing cloud, wanasema rais atakuwa one term. Mnakubali hiyo maneno ya one term? Mna confirm matusi ya one term? Nyinyi wa Uasin Gishu mnasema aje? Mnasema aje? Sisi tunataka kupatia heshima Rais Ruto, heshima ile tulipatia Rais Uhuru. Mimi nilikuja kusimama hapa na Rais Uhuru wakati mambo ilikuwa mbaya sana 2017. Tulikuja hapa na Mheshimiwa Mandago, tulikuwa hapa, si ndio? Tulikuwa hapa na Mheshimiwa Rais, tulikuwa hapa. Tulikuwa hapa na Mheshimiwa Sudi, tulikuwa hapa. Tulikuwa hapa na waheshimiwa wenye walikuwa siku hiyo katika bunge. Tukakuja hapa tukasaidia Mheshimiwa Uhuru. Saa hizo alikuwa ameanguka kwa ile mambo ya Maraga alimwangusha. Tukakuja hapa tukawaomba heshima, tukasaidia Mheshimiwa Uhuru akapata second term yake akamaliza. Ikikuwa kuja kwa Mheshimiwa William Ruto anaambiwa one term. Kwani siku ile tukimsaidia Mheshimiwa Uhuru hatukujua kwamba hatoki sehemu hii? We must respect each other and we must respect each other as the people of Kenya. Ndio ninawaomba watu wa Uasin Gishu, msikubali wale their political style inaenda kupotea, msikubali wakuje wakawa nyinyi kwa mambo ya kikabila, msikubali hao walete vita kwa sehemu hii. Na waomba tushikane pamoja, tufanye kazi, tutafutie watu yetu kazi. Bado Mheshimiwa Rais ako na miaka 2. Mimi nilikuwa waziri wake wa barabara. Tumechora barabara dual carriage kutoka Nairobi ipitie hapa iende mpaka Malaba. Mwezi huu wa manane, mwezi wa 15, Mheshimiwa Rais ata launch dual carriage barabara ya kutoka Nairobi ikuja hapa iende Malaba. Nilikuwa waziri wake wa barabara, tukachora barabara ya kutoka Nandi, kutoka Kapsabet ipite hapa iende mpaka Iten. Na saa hizi yeye rais anatafuta pesa ndio hiyo barabara iwekwe dual carriage. Mheshimiwa Rais anang'ang'ana na mambo ya maji ya kuhakikisha watu wanaishi na maji vizuri. Mheshimiwa Rais anapambana kufanya housing kwa hii Eldoret. Mheshimiwa Rais amenipatia kazi ya security, akaniambia ninyoroshe wale bandits wenye wako huko Kerio Valley pale. Juzi nimenyorosha hawa kidogo, wameanza kupata adabu, na bado tutahakikisha kwamba watu wetu wamekaa kwa amani. So we are working, we want to help the people of Kenya to go forward. Hatutaki watu wanatuletea ukabila, hatutaki watu wanatuletea matusi, hatutaki watu wanatuletea ugawaji. Sisi tunataka kuishi kama kitu kimoja. Ya mwisho nataka kusema, nyinyi kama vijana hapa, Mheshimiwa Rais anatangaza na amesema kila mtu mwenye hana kipande, hana kitambulisho apewe bure, apewe bure bila kulipa chochote. Leo nimekuwa hapa, nime launch machine yenye tumeleta mpya yenye inaitwa live capture machine.
Ukienda hapo, all your information inachukuliwa safari moja, hakuna documents zinatumwa na karatasi, inaenda Nairobi one way, chini ya siku 3, kwa siku 7 imerudishwa, wananchi wapate ID. Na ni kwa nini? Ni kwa nini tunataka wananchi wapate ID yao? Kuna wengine wanaona, nilikuwa Turkana juzi, nikaambia Waturkana kuna 400,000 Turkana people hawana ID. Wengine wakasema ati sisi tunatafuta tu kampeni ya kuleta kura. Hapana, kitambulisho ni haki. Mtu mwenye hana kitambulisho hawezi lipa SHA. Mtu mwenye hana kitambulisho hawezi pata medical coverage. Mtu mwenye hana kitambulisho hawezi hata pata passport ya kusafiri. Kupata kitambulisho ni haki ya kila Mkenya. Na I want to request you, vile tumeleta kitambulisho hapa, mko na haki nyinyi wote mkuje mchukue bure, vile Mheshimiwa Rais ametoa ile 300 shillings ilikuwa kwa mambo ya kitambulisho, ndio kila kijana apate kitambulisho yake ikiwa bure. Kokas ng'alechu kamwa? Kimi tugul pamoja? Ami komie? Kiribe serikali? Amache okasa. Kikikono kasi aribwok ng'alekab security ak arib emet. Angen ng'alek chetesetai en koroni. Chomwoiwech kole kimite one term KENU. Ak ongen okwek kole ane Kipchumba mamache mchezo. Kingen ng'alek ole kikepanganda. Mamache aeku biik chetinye wasiwasi. Amache ketebi keeku kit agenge. Ak kechome biikab gaa keeku kit agenge. Amakisas biik alak, kimache ketebi tugul keeku ne? Kit agenge. Amu kimache kesom kuraisiek ak kesaisai bichu tugul. Kitinye ole kisoisoi kikeng'alal ak boyot nin. Kitiemis ine alak kolech boyot noto soya kidogo kole oh, imuchi ieku president, lakini mi ole kikong'alalda ak president, kimi tugul ak boyot nomiten nebo koroni. Ak kemoche kesaisai bichu tugul chu majirani town, kimi tugul pamoja. Eh? Kinyikis yo? Kwani ikere barabara nikichobe kobo Cherop anan mobo Cherop? Ang tuguchu pongoni koroni.
Kebarkan kokas chitugul. Kimeche tugul kepangankei, kitoreti emet lakini kingen kele lazima kerib gaa. Ako lazima ketoret biikab gaa yu. Unoto amu noto. Kingen Eldoret ne kakoek city. Ako ngen president ng'alek chemeche koyai. That is why keyokwo kolecho
Wakora cho tugul chomoche kosumbuan boisiek en koroni, kimoche kecleanen sikoek Eldoret a very good town netoreti all the counties chemiten this region amu headquarters nenyon. Otherwise biikab Eldoret amache alecho kongoi. Amache ale kongoi. Kimi yu. Kimi yu. Tuko hapa. Ngoja nitasaidia mama. Tuko hapa. Tuko hapa na kabla sijamalizia DG awasalimie. Tuko hapa na DIG Masengeli, yako wapi? Umeona DIG? Simama kwa kando ya hii gari hapo. Umeona DIG Masengeli? Mnapenda Masengeli? Mnapenda DIG wetu? Wewe kwa wazee. Amesema, DIG amesema mkaeni kwa usalama. DIG, salimia hao watu.
Wana wa Uasin Gishu, hamjambo? Hamjambo? Naomba hivi, tukae kwa usalama, tuheshimiane. Wale wanaleta madawa watashikwa wote, wale wanaibia wengine watashikwa, na nyinyi ndio generation ya kesho. Sisi ni wafanyikazi wenu, na mtu asiwachokoze wakati wowote. Thank you, Waziri.
Si mnajua sisi hatufanyi siasa, sisi ni watu ya security, si ndio? Hata mheshimiwa, hata hapa DIG Masengeli amesalimia kwa mambo ya security, ndio msilete fitina ingine. Sisi hapa tumekuja mambo ya nini? Security. Tuko na deputy governor wetu, wacha wasalimie.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wetu, wananchi wa Uasin Gishu, Bwana Yesu asifiwe. Harambee! Harambee! William Ruto, William Ruto, koti moja, two term. Asante sana Mheshimiwa Waziri wetu, tunashukuru sana kwa ile kazi nzuri umefanya. Tunataka kukuambia kwa niaba ya watu wote, Mheshimiwa Waziri wetu, kidogo tu, kidogo tu, alafu tutamalizana na wao.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya hao watu wote wa Uasin Gishu, tunaomba umwambie rais wetu Uasin Gishu tuko na president wetu na tunahakikisha kwamba president anaenda two term. Mheshimiwa Waziri wetu, wale wakora ambao wanacon vijana wetu na kucon wazazi wetu, tunasema asante sana kwa sababu umetoa amri ya mwezi 2 na koti moja pia, wale wakora wamepatikana. Gavana wetu atahakikisha kwamba license yao pia imetolewa na hawatafanya biashara hapa Eldoret. Murkomen, wale wote wako Nairobi wasikutishie. Sisi tunaunga wewe mkono na tunajua kwamba wewe unafanyia kazi rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Saa zile unafanyia kazi rais wetu hapa Uasin Gishu County, tutalinda amani. Na wakaaji wa Uasin Gishu na vijana wetu tunasema asante kwa sababu tarehe 7 mulileta amani hapa Uasin Gishu na Eldoret Town. Mimi sitasema mambo ameongea, na tunashukuru kwa sababu umeleta jukwaa ya usalama hapa Uasin Gishu. Hapa tuko na spika wetu Philip Muigei, asante sana. Waziri, tunasema asante na wacha Mwenyezi Mungu awabariki.
Unajua vile unashika chapati?